Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo Nape Nnauye amesema amemwandikia barua msajili wa hazina ili aunde timu ya wachunguzi watakaofanyia kazi malalamiko ya ubadhirifu katika kampuni ya magazeti ya serikali TSN kwenye maeneo ya kiwanda cha uchapaji, idara ya masoko na mikataba ya uwekezaji. Waziri Nnauye amesema hayo jijini Dar es Salaam alipokuwa akizungumza na wafanyakazi wa kampuni ya magazeti ya serikali TSN kujadili masuala mbalimbali ya kampuni hiyo. Taarifa zaidi na Elisha Elia.
Leo wa kupeana safari, yaani hili la ovyo sana.
Ni Ijumaa ya mwisho wa mwezi wa pili, waziri mwenye dhamana ya habari, sanaa, utamaduni na michezo Nape Nnauye anawasili katika ukumbi wa kampuni ya magazeti ya serikali kuitikia wito wa chama cha wafanyakazi wa kampuni hiyo. Kubwa hapa ni kuzungumza na wafanyakazi na kusikiliza kero mbalimbali. Kwanza likawa suala la ubadhirifu kwenye baadhi ya maeneo ya kampuni hiyo.
Tunataka msajili wa hazina alete timu ifanye ukaguzi mkubwa mkubwa sana, tupate ripoti ya kutosha, tuone namna ya kusonga mbele. Na wameshaandikiwa barua, wataleta timu yao. Nataka mwape ushirikiano, tumewapa muda, watatuletea ripoti na ripoti ile tutachukua hatua.
Kisha akavitaka vyombo vya habari vya serikali kuwa vinara wa ufichuaji wa maovu ili kuendana na kasi ya serikali ya awamu ya tano ya kupambana na maovu.
Na hili ni agizo, nisikilizeni. Huu ndio msimamo wa serikali ya awamu ya tano. Tunataka gazeti letu la serikali ndio liongoze kufichua maovu. Habari ya kuja hapa mnaambiana hii story mmeambiwa msiandike. Wengi wamekula rushwa, ndio maana wanataka story msiandike. Hii story ilikuwa inazungumzia mawaziri wasiojaza fomu za maadili. Acheni kumumunya maneno. Nyeusi itwe nyeusi, mambo yatasonga mbele.
Katika mkutano huu, baadhi ya wafanyakazi wa TSN wakaeleza changamoto mbalimbali wanazokabiliana nazo.
Omba kwanza utusaidie, yani tunakuwa wapi serikalini na wakati gani sio serikali. Na hiyo inakuja kwenye maslahi mengi tu. Mfano, kuna kuanzia mwaka jana imetoka circular ya serikali kwamba per diem ni 100,000, waraka wa serikali kuanzia Julai mosi, lakini hapa hau apply.
Kuna watu wanasafiri sana, alafu kuna wengine hawasafiri kabisa, na wengine wanasafiri katika miaka 7 kasafiri mara 4.
Kisha kaimu mhariri mtendaji mkuu wa kampuni ya magazeti ya serikali Tuma Abdalla akaahidi kubadili utendaji wa management yake na kuongeza ufanisi kazini kwa wafanyakazi wote.
Tutakuja kwako kila wakati, naomba usituchoke, tunapokwama tutarudi kwako. Kazi ni nzito, ni kubwa sana, maelekezo ni mengi, matatizo ni makubwa. Tunajua shida iliyopo miongoni mwa wafanyakazi.
Mimi ni Elisha Elia, TBC, Dar es Salaam.